Media. Kama kawaida tunakutana kwenye kurunzi la michezo jioni kama hii, na hapa tunazungumzia michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa, na kubwa hii leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kumteua aliyekuwa mwandishi au mtangazaji wa Azam Media Ahmed Ally, na hapa niko kati na mmoja wa wadau ambao wanaweza wakatuambia wamechukuliaje swala la Simba kumteua Ahmed Ally.
Of course ni swala jema kwa sababu Simba mara kwanza tulikuwa tunamtegemea Haji Manara, lakini baada ya Haji Manara kuondoka akaja Mwijaku. Mwijaku alikuwa hajafiti vizuri, lakini Ahmed Ally nadhani atakuwa ni msemaji bora zaidi.
Unafikiri Simba wanahitaji mtu wa aina gani, yani msemaji wa aina gani?
Wanabidi wapate msemaji ambao anaujua mpira na ni mfuatiliaji mzuri wa mpira kama alivyo Ahmed Ally.
Unafikiri Ahmed Ally ataweza kuziba pengo la aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara?
Hapana, tunachotegemea ni tusubiri ufanyaji kazi wake, afu baada ya hapo ndo tutajua kipi ni kipi. Kwa sasa hivi tusubiri kazi kwanza.
Okay, unawaambia nini sasa wadau wa michezo kuhusiana na ujio mpya wa afisa habari huyu ambaye tunaona anafanya vizuri kwenye sekta ya michezo? Je, ataweza kufiti kwenye usemaji vilivyo?
Tunachosubiri ni dua tu, tunamwombea utendaji kazi mwema, na baada ya hapo ndo kazi ifanyike kwanza, afu mambo mengine baadaye.
Yaani mimi nimeona ni jambo la faraja sana kutuletea mtu ambao katoka kwenye media kubwa kama Azam, kwa sababu sisi tunachokiangalia kwa sasa tunaenda kiprofessional zaidi, unaona eh? Kuliko kuchukua mtu tu mradi mtu, ni bora uchukue mtu mwenye professional yake, kwa sababu yeye ni mtangazaji. Kwa hiyo unapompeleka mtu kwenye vitu kama vile, anaenda kufanya kitu ambacho ni professional yake, umeshaelewa eh? Kwa hiyo tunaona ni jambo la heri sana, wamefanya vizuri jana, viongozi wa Simba wametendea haki sana.
Unafikiri Ahmed Ally anaweza kaziba kwa kiasi gani au asilimia ngapi pengo la Haji Manara?
Tena naona atafanya mara mbili ya Haji Manara kwa sababu kitu anachokifanya anafanya kitu ambacho ni professional yake. Umeshanielewa? Yaani anafanya kitu ambacho ni professional yake. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na tatizo. Naona tu anaweka vitu sawa.
Klabu kama Simba Sports Club unafikiri inahitaji afisa habari wa namna gani?
Kwanza kuwe na mtu ambaye anajua kuhamasisha timu, kwa sababu unapokuwa na mtu kama yule anaishi kwenye maisha ya professional zaidi, kwa sababu Simba ni timu kubwa sasa hivi. Huwezi kulinganisha na timu yoyote Afrika ambayo haiendi kiprofessional kama Simba. Sasa hivi Simba wanafanya vitu vyao kiprofessional zaidi. Kwa hiyo nahisi mimi anavyofanya Ahmed atafanya vitu vizuri kuliko Haji Manara alivyokuwa anafanya vya kulopoka. Yeah.
Unawaambia nini sasa wadau wa michezo na wanasimba wenzio?
Mimi nachoambia tu tumuunge mkono Ahmed Ally ili tuangalie jinsi gani Simba yetu inakoelekea.
Kwa kweli sisi tumepokea, upokeleaji wetu ni mzuri kwa sababu tunamfahamu, anaweza akatusaidia tukaendelea kupata ushindi mzuri kupitia timu yetu ya Simba.
Unafikiri Ahmed Ally anaweza kaziba pengo la aliyekuwa msemaji wa hapo nyuma Haji Manara?
Anaweza akaziba na akaendeleza zaidi.
Kama mdau wa soka sasa, unafikiri Simba inahitaji msemaji wa aina gani ili waweze kuwa na mawazo chanya zaidi?
Msemaji wa aina gani kama hivyo tulomteua kwa sasa hivi?
Haya, nini maoni yako kwa wadau wa soka, kina mama wenzio, na washauri nini wa mashabiki wote wa Simba Sports Club?
Mimi ninachowashauri tu tujikubali na timu yetu ya Simba. Tutaendelea kuwa vizuri na tuendelee kwa support wachezaji wetu hasa wakiwa kwenye ligi, tuwe washangiliaji wazuri, tujitokeze kwenda kwenye uwanja kuwashangilia ili kuwapa moyo.
Majina?
Majina yangu mimi Masa George Hamisi.
Unajua Azam ni Simba, ni tawi la Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la kusubiria tu, au wanatapatapa huku na huku, lakini mwaka huu tunao.
Unafikiri Ahmed Ally anaweza kaziba pengo la aliyekuwa msemaji wa Simba
Ana lolote, ni swala la muda, hawana lolote wale wanatapatapa. Wangempa hata yule msemaji wao nani, yule mwigizaji nani, yule mwigizaji anaitwa nani yule?
Mwijaku?
Mwijaku, bora angemteua Mwijaku, maana ile timu imeshakuwa ya wasanii.
Okay, nini maoni yako kwa wadau wa michezo?
Yanga sasa hivi tunatoa burudani.
Yaani ni ushindi na burudani. 4 tumeanza Januari, tukitoka Januari tutaingia 5 Februari, 6 tutaingia Machi. Mpaka ligi ishe tutakuwa 7-7. Sasa sijui hiyo Simba tutakutana nao mwezi wa ngapi?
Kwanza naipongeza taasisi kwa ujumla. Yule ni mwanaspoti, analielewa soka na anaujua mpira wa Bongo na ana nidhamu ya kazi, ndio maana kadumu Azam muda mrefu. Ninaamini Simba ataenda kuifanya kazi yake inavyotakiwa. Yule ni mchapakazi, mwandishi bora na ni mahiri pia.
Unafikiri Ahmed Ally anaweza kaziba pengo la leo kwa msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara kwa asilimia ngapi?
Unajua kila mtu na maono yake. Haji Manara alikuwa na maono yake, lakini yule ni mamluki pia, tunaweza kumuita kwa upande wa pili. Lakini Ahmed Ally ni yule ni mwanasoka. Sio kama Manara. Manara mpira hujui kwanza.
Unafikiri Simba Sports Club kama taasisi kubwa inahitaji msemaji wa aina gani?
Kama au watu kama wenye CV zao kama Ahmed Ally anafaa na anafiti kile kiatu.
Unawapa ushauri gani klabu zingine ambazo zipo katika michezo lakini zinashindwa kuchagua watu sahihi ambao wanaweza kuongoza idara ya habari vilivyo kwenye klabu zao?
Yani wajifunze, unajua uwezi ukapiga hatua kabla hujaivuka sifuri, huwezi kwenda moja. Kwa hiyo wajifunze kupitia Simba. Simba ni professional, ni wanajua, wana viongozi waliosoma. Kuna wanasheria wa kutosha pale, hawakurupuki mambo yao. Iko hivyo.
Ya, kama mdau wa Simba sasa una maoni gani kuhusiana na uteuzi huu, kuhusiana na wanasimba wenzako unawashauri nini?
Mimi nawashauri Simba tushikamane kulisukuma ili gurudumu, make kwa msimu huu tunachekwa, tunaonekana tuko bora, lakini sisi ndo tunaojua timu yetu ikoje na imekaaje, basi iko hivyo.
Unafikiri nafasi ya afisa habari inaweza ikawa chachu ya kupata alama chanya kwenye timu?
Of course, kwa sababu nani afisa habari kuna vitu anachochea kuhusu mafansi na wachezaji kwa ujumla, yani iko hivyo, unaweza kupata matokeo chanya.
Unaitwa nani?
Anderson Lesirwa aka Ayala.